Kama kawaida, wakati kama huu ni wakati ambapo huwa anatueleza mambo yako pale. Hebu tueleze nini imetokea pande gani?
Syokimau.
Hapa Syokimau.
SGR.
Hapo kwa SGR.
Yes.
Nini imetokea?
Hata in fact nataka kuadvise watu, kama hujajipanga vizuri usitumie bado SGR, kwa sababu the other day there was drama. You know drama.
Hapo kwa SGR.
Jamaa amekata tiketi ya 3000. Eh? Na anaelekea wapi? Mombasa.
Hiyo unajua ni ya first class ama VIP.
Yes. VIP. Sasa ameenda pale na yuko na bei.
Akona?
Bei, yani mrembo wake. Bei.
Oh, B. Yuko na mpenzi wake hapo.
Anauliza, where is the queue for VIP? What's happening? Eh? How can we be queuing like this and we have paid for 3,000?
VIP.
Yeah. What is happening? Unajua hapo unajua watu wa 700 ni laini ni moja. Uwe umelipa 3000.
300 ama 3000. Line ni moja.
Anasema how can these people behave like this bwana? Eh? Be, now what do we do? Eh? Na unajua bei wake ni Nyalego. Nyata yen. Akamwambia, but be, I told you we should just fly. Now you are bringing us this problem.
Anasema afadhali wangepanda ndege.
Wangeenda na ndege. What is this? Eh? Nyata Tien anasema, just call Kenya Airways. Oh, it is just a stone throw away.
Kutoka SGR.
Yes. Eh? Yeah, just call for Uber. What is all this? Akia mama, unajua walitoka.
Walitoka kwa chana na train.
Waliachana nayo.
Wakaenda KQ.
Exactly. Eh? Tafadhali, tafadhali wahudumu wa SGR, kama mtu amelipa 3000, let us have a queue for 3000.
Heshimu pesa ya mtu.
And then the yes.
Hata pale kwa ndege wale wa business class huwa wanaambiwa, can we have business class come in front, board first.
Yes. Boarding fast. Yes.
Wanaenda mbele kwanza, wanaingia wanakaa kwa sababu wamelipia hiyo service.
Yes. Exactly.
Lakini sasa hapo kwa SGR unachanganisha mtu wa 3000 na mtu wa 700 jamani.
Imagine.
So ilibidi wachukue Uber.
Walichukua Uber.
Wakaenda Throston away.
Nyata Tien cannot take that.
Nyatatieni Nyalego alisema this is nonsense.
Yes. No, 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 no. What is this, sweetie?
Okay. Sasa hapa Nairobi nao kuna rafiki yangu moja. Si rafiki yangu lakini ni jamaa ambaye namuita rafiki yangu kwa sababu alinifurahisha sana. Alienda kununua kuku.
Uh-huh.
Nadhani ametoka Kakamega straight to Nairobi.
Yes.
Ameenda kununua kuku.
Mm-hmm.
Sasa ile kuku akaingia nao ndani ya matatu.
Uh-huh.
Sasa wakati anaangalia angalia ile kuku, anapata sio vile alikuwa anatarajia. Hebu msikie vile alizungumza. Msikize kwa makini.
Alo, alo, hapo ni Moi Avenue. Alo, alo, hapo ni Moi Avenue kwa nini? Altona kwa nini? Chicken and chips. Sasa mimi naitwa Fikita. Fikita. Nilikuwa nimetoka Kakamega Western tukashukishwa hapa Ambassador, nikaamua hakukuwa na ugali kwa mahoteli, nikaamua ninunue kukufuli na chips hapo kwenu, na nilikwambia unifungie kukufuli. Kufika si kuangalia, kufika kwa nyumba si kukufuli umeniwekea. Ni fuli aje na haina nini? Hii kuku haina kichwa, haina miguu zote, haina vitu za ndani, hata imondo ni fuli aje? Kwani mimi sijui kuku fuli? Nilikwambia fuli, hii kuku si fuli. Kwani kuku za Nairobi ama zinanga hizo vitu? Sasa tufanye aje? Mnanikoni mgeni. Tufanye haya basi. Basi tufanye hivi, nirudi nipande gari kutoka Kawangware nikuja hapo, mnicompensate na ugali. Mnicompensate na ugali kilo 4. Hata mpimangi ugali kwa kilo. Sasa tutafanya aje kuku sifu? Mimi nilikwambia kuku fuli. Ati ampimi ugali kwa kilo. Sasa mtanicompensate na nini? Unajua hii maneno sasa mimi.
Itakuwa tu police case. Hii kuku si full. Na mtaki kunikompensate hati na ugali hata mpimangu ugali kwa kilo. Ninaenda Central Police Station tutaonana. Hamtawahi koni mtu mwingine. Hamtawahi. I swear hamtawahi koni mtu mwingine. Hii kuku ni full. Watanijua. Watanijua mimi.
Aki jamaa, si mungeeleza huyu jamaa kuku za Nairobi hawauzi na kichwa jamani.
Ati mondo hakuna.
Hakuna imondo, hakuna kichwa.
Hey.
Walala.
Simu moja rahisi inabadilisha maisha ya Wakenya.
Nimesema niko na pesa ngapi?
3,583 senti 75.
Simu ya pesa ya Radio Jambo Cash Call.
Wewe ndio unajishindia 3,500.